Karibu Tuzo Online.
Fanya mimi sasa, si mtu aje aniombe, yule anayetaka anifuate tu, aje aniombe, bwana, nimekuja, tafadhali naomba uniachie hiyo hii nafasi nichukue, nitamwachia, lakini bila kuja mtu tutaendelea hivyo hivyo.
Hiyo rekodi tunaitaka Tanga hiyo. Utuachie, tuna kazi nayo Tanga.
Yule nini ndo aje aombe, yule anayetaka kuja kufunga, sio viongozi, yule mchezaji anifuate.
Tamleta Baleke hapa.
Aje tampa njia zile za kupitia afikie pale.
Ah, kuna njia. Ah, basi.
Zipo njia
Kuna shortcut. Imeisha hiyo. Na bora tuiwe mapema bwana eh?
kabisa tena kabisa.
Ya Mungu mengi.
Niombe mimi niachie, maana mimi nimefunga
Umeshikilia rekodi yako.
yangu mpaka ni Mungu aniondoe. Sasa huko nyuma atakayotokea masuala mengine.
Kwa hiyo kwa hivi sasa ukiwa hai ni mpaka mtu
Hatokei mtu unasema aje kuniomba, aje tena niambie Kibadeni, bwana, naomba uridhie mimi nifanye hiyo kazi. Kwani nani hataki sifa? Mimi nataka sifa. Mnavyosema kwamba rekodi miaka 43 sio ngapi? Mimi nataka miaka 100 asifuke, wafungane.
lakini asifunge mtu hattrick.
Mtu mmoja kufunga goli tatu kwenye Simba na Yanga, hilo mimi mpaka mtu kuniomba.
Kwa hiyo ni pande zote, sio Simba peke yake.
Nasema kuja kuniomba, akiwa Yanga aje aniombe, yeye anataka, akiwa Simba aje aniombe. Hawataki tuendelee.
Kama mchezaji mzao ambao uliobahatika kupiga hat-trick mpaka dakika hii, nafasi ya wachezaji wa ndani wazao, wachezaji wa kigeni, kwa upande wa wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani, nafasi ya wachezaji wa ndani wa Tanzania, raia wenyewe, unaona nafasi yao katika hizi timu kubwa nne, Simba, Yanga, Azam pamoja na Azam?
Unajua vijana wakikosea watapotea. Kubwa ni kwamba wajue kwamba sasa hivi mpira wa zamani na wa sasa tofauti. Zamani sisi tulikuwa tukicheza tutambulikane, watu watutambue kwamba Kibadeni yupo au Dilunga yupo au nani yupo. Lakini sasa hivi watu wako kwenye kazi, wanataka sifa, wanataka pesa. Ndio maana watu wanatoka hapa kutafuta mchezaji labda China, mchezaji labda Burundi, sijui ende wapi. Lakini kama wachezaji wazao watajitambua, kila mmoja ahakikishe kwamba yeye anataka kuweka heshima, kupata heshima kwenye mpira. Kwa hiyo ni utumikie vizuri ipasavyo, ama sivyo tunakwama. Tunakwama kwenye wachezaji na tunakwama hata kwenye coaches. Coaches sasa hivi wengi tunawataka hao wakubwa wakubwa watatoka nje waje nyumbani, wakwetu wakasome au wakasomeshwe.
Sasa wachezaji wa kigeni wengi huwa wanaingia ndani na kupata nafasi, chance, wana create na wanaenda nje. Unadhani kwenye upande wa usajili au upande wa uwekezaji ni kitu gani ambacho wanachotakiwa kukifanya hususan scouting, kwa sababu kwa upande wetu sisi taifa la Tanzania ukihesabu scouting wanaotambulika hawazidi zaidi ya hata 10.
Mimi nakubali, lakini nachotaka kusema kwanza kwa wachezaji wajitambue kwamba mpira sio ule wa zamani wa kupata sifa. Sasa hivi upo kwenye biashara, na biashara kama wewe goalkeeper, fanya kazi yako golini, watu wakutambue. Mpira si mchezo wa kujificha, watu wanakuona hadharani. Sasa wao wachezaji wetu wanaridhika mapema, wanakubali. Sasa swala la kukubali, mimi wakati nacheza nilikuwa nasema mimi nataka watu wanitambue bwana. Sasa kunitambua nifanye vizuri, nitafanyaje vizuri? Kwa hiyo nijifunze, nikubali kufundishika. Lakini wachezaji wetu sasa hivi kulala, time ya kulala unataka ukamwambie bwana, sasa hizi nenda kalale, usinywe pombe, usitoroke. Watu wanatoroka kwenye kambi za nini? Sasa mtachezaje mpira? Kwa hiyo vijana, mimi nasema wafanye mabadiliko, wajitume kwa zaidi. Na tizama anapokuja yule mgeni, si wanafanya mazoezi pamoja? Kocha si anachagua mtu mzuri? Sasa kwa nini asikuchague wewe? Atamchagua huyu kwa sababu mgeni, atachagua huyu kwa sababu anamuona anajituma.
Sasa.
Kwa kuniwezesha kufika hapa leo hii. Kwa kweli nilipata taarifa ya kuungana na wenzangu katika sherehe hizi na Simba Sports Club. Sasa bahati mbaya nilikuwa na shughuli nyingine jana kwa Mufti usiku, tumemaliza saa 7 sana nikarudi Chanika. Kwa hiyo leo nikasema nije tuungane tena kwa namna mbili, moja kwa ajili ya Simba na pili Sinza ndio nyumbani kwangu na mji wangu hapo nyuma. Kwa hiyo nimefika mahali pake. Sasa siwezi kusema mengi kwa sababu kazi ya kusema naye mwenyewe hapa. Basi kazi yako kusema bwana. Wewe kazi yako kusema, ajira yako kwenye kusema, lakini mimi ni mwalimu, ni coach, nafundisha mpira. Sasa nachotaka kusema ni kwamba wazazi watambue kwamba mpira si mchezo mbovu, mtu asifanye au nini, hapana. Tuwaruhusu watoto tangu wadogo washirikiane katika Fani hii ya mchezo wa mpira. Kwa hiyo tunakwama sisi huku mbele kuendelea, kwa sababu huku nyuma wazazi wanawazuia watoto. Sasa kwa bahati nyingine nasema wenzetu hawa wana upungufu kidogo. Kwa hiyo lakini sio kwamba waache, sio wanaweza wakafanya mambo mengine ambayo akayafanya sawa mtu ambaye alikuwa mzima sawa sawa. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba michezo sasa hivi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa inatusaidia kujenga majina kama haya tuliokuwa nayo, watu wanakutambua, lakini sasa hivi ni ajira. Sasa ni umefika wakati wake tuwape nafasi vijana hawa na wengine ambao wako nyumbani pengine hawaingii kwenye michezo, waingie kwenye michezo, wanaweza kaendesha maisha yao kupitia kwenye mpira. Mimi nashukuru nimejiunga na Sunderland ambayo Simba mwaka 71 wakati naitwa Sunderland, na nimechezea, lakini nilichokipata kwenye Simba mtu mwingine anashangaa kwa sababu nimepata mambo mengi sana kwenye Simba. Nimepata ndugu, marafiki, nimepata mpaka kuoa, mtu alinipa nafasi nimchukue mwanawe. Unaona bana, kwenye mpira tu. Mimi nilioa mtoto mpaka sasa hivi mke wangu wa marehemu Mzee Rashid Mfaume Kawawa, wakati huo makamu wa rais, mtoto wake nilimuoa mimi, mpaka leo tuna wajukuu sasa hivi. Kwa hiyo inasaidia vitu vingi sana michezo, wala watu wasizuie vijana wasiende kufanya hiyo kucheza mpira. Lengo ni kuwafuatilia tu, usiwaache tu wanacheza. Unajua wanakutana na watu wengi, wanaweza wakawadanganya danganya, mwisho wake wanaharibika. Lakini kama wazazi tukishirikiana na sisi watu wazima, lakini bado tumo kwenye mchezo, nafikiri vijana wetu watafika mbali na tutaisaidia nchi yetu pia, kwa sababu mpira unatupeleka mbali. Leo mama, kazi anayofanya Mama Samia kutusupport kwa kila jambo. Sasa alafu kama mkubwa kama huyo kishajitolea kufanya hivyo, sasa hivi wengine wadogo wadogo, kwa nini tusifanye? Kwa hiyo nachotaka kusema tu kwamba nashukuru tena, nawashukuru Simba kwa kunipa nafasi hii. Tena siko peke yangu, tuko wengi lakini wanakwenda mmoja baada ya mmoja. Leo nimepata nafasi hiyo, kesho kutwa atapata Alidi, siku inayofuata atapata mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai tu tuweze kukutana tena mahali kama hapa. Kwa hiyo bwana kiongozi wangu, mimi nasema nashukuru tena, nashukuru sana mnavyotufanyia manake sasa hivi. Manake watu wengine walikuwa watutambui, lakini sasa kama hivi leo watu wanaanza kusema KIBADENI bado yupo, KIBADENI yuko hai bado. Kwa hiyo nataka kusema ni kushukuru na pia kuwaombea wenzetu, vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu, vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu. Mungu awazidishie afya njema, waje waungane na sisi.
Amin.